Habari zenu? Nashukuru sana tena nimefika hapa
Agoteba mbuya mono naende oikire rero iga
kwa sababu ya marafiki zangu
ase eng'encho ya abasani baye,
Bishop na Madam Pastor ni marafiki zangu.
Bishop amo na mum na abasani baye.
Naitwa Douglas Bogonko, kwetu ni Marani Town.
Akorokwa Douglas Bogonko. Sobo no Marani iga etown.
Mahali unasikia vituko yale ya mazuri na yale mabaya.
Ase obuya na ase obobe.
So kazi yangu nimepewa ni ile nzito vile nasemanga, nabii wa mwisho duniani, kanisa la Sabato la SDA, na nimepewa kazi ya kuongoza duniani yote. Mtaka kunipata kwa mtandao YouTube, Prophet Douglas Bogonko, Facebook pia na X. So kuna kitu pekee nawaachia kimoja ndio nikae. Mwangalie maandiko Ufunuo 16 verse 16. Na ninapoingia kwa kichwa hapo niko nayo kwa kichwa, mnasoma peke yenu. Inasema wakati utafika pepo mbaya ataingia kwa viongozi sana sana wa mataifa. Na nini itafanyika? Watajaribu kutafuta Mungu kwa njia yao, sio njia ya Mungu. Ni kama vile tulikuwa wakati wa corona, tulisikia kila mtu awe na mask. Haikutoka kwa kanisa lolote, ilitoka kwa nani? Viongozi. Makanisa yakafungwa. Wale walikuwa ambao ni mashujaa wa imani walikuwa wanakutana kwa vijiji na kwa nyumbani kujua Mungu na kukaa kwa Kristo. So inapofika hapo, hiyo roho atashika Marekani. Na shukuru ndugu yako alisema eti Trump ni staunch Christian. Trump sio staunch Christian, ile tu amejipata kwa hapo atimize unabii. So USA na kanisa la Katoliki watakuja pamoja na viongozi wa ulimwengu wote wajaribu kutafuta Mungu kwa njia moja, waseme wale ambao wanapumzika Jumamosi watolewe, wale wa Ijumaa watolewe, ibaki tu siku moja ya Jumapili, na watalazimisha watu waingie kwa hiyo siku kwa kupumzika na kutafuta uzuri wa Mungu. Lakini kwa Mungu hiyo itakuwa ni kinyume na wengine.